Headboy, huyu tumemleta hapa. Hatujui kapatwa na tatizo gani, hatujui kama ni mzima au la. Tutazurura naye mpaka saa ngapi? Labda tumpeleke nyumbani kwao.
Ya. Maana tuna jinsi.
Mmemfanya nini huyu? Tayari. Yaani huyu ashakufa kabisa huyu. Hamna mtu hapa. Yaani cha kuwashauri hapa, tafute sehemu tuchimbe shimo kubwa tumfukie tu. Ndio kilichobaki. Bila hivyo hii kesi itawakamata nyie wote.
Wewe unaongea kauli gani wewe?
Sasa kitu gani ambacho uelewi hapa? Wewe unaona kuna mtu hapa? Huyu ashakufa, unaona? Hamna mtu hapa.
Zanura.
Kuna shida gani?
Oya wanangu, nyie wana sio wana. Kama nyie wana basi huyu ameshafariki. Tena Sahil ndo kahusika kinaga ubaga kwenye hilo. Hamna mtu hapo, ashakufa kitambo sana huyu.
Oa, huyu mbona mzima?
Sasa mzima vipi?
Hajafa huyu. Bado mzima kabisa.
Mimi nimewaambiaje cha kufanya hapa? Tuchimbe shimo kubwa tumzike, kwa sababu hii ni kesi.
Mbona chamba sana umbea? Au rangi yako inakupoteza?
Cheupe. Shetani akizeeka anakuwa malaika, ila anakuwa malaika wa adhabu. Umeshikilia sana bango kuwa Sahil mchawi mchawi. Hilo ni pepo, unatakiwa utolewe. For the name of Jesus, unatakiwa utolewe na nguvu yake.
Jamani, huu sio muda wa kupigana. Tuna tatizo tayari hilo hapo. Hatujalisolve, mnaanzisha tatizo lingine.
Huyo ngumi moja haiwezi ikamuua. Amezimia tu. Tumsaidieni huyu ambaye mpaka sasa hivi hatujui hali yake.
Nazungumza hivi kwa sababu sitaki kuona wanafunzi wangu mkiendelea kuteketea. Sakipombogo sio mtu mwema kabisa, na najisikia hata aibu nilivyomkataa Sahil ile siku alivyokuwa akidhihirisha ukweli wote mbele za watu, lakini hatukuweza kumwamini. Sasa inatupasa tuunde mipango ambayo itatufanya tumwangamize Sakipombogo na kumpoteza kabisa, kwa sababu vitu anavyovifanya yeye ni anafanya kwa ajili ya binafsi yake yeye. Hajali kuhusiana na wanafunzi wake wala hajali kuhusiana na chochote kinachotokea. Ni mbinafsi sana. Naumia hivi nikiwa na machungu. Mambo yanayozidi kuendelea hapa shuleni hayampendezi mtu hata mmoja. Kila siku matukio.
Lakini madam, kama kweli Sakipombogo ndio mchawi, mbona ile siku Sahil alitaka kumuua Sakipombogo mbele yetu sisi wote?
Kweli Sakipombogo sasa hivi ni mtu wa Mungu. Sahil ndo mchawi.
Jamani, Sahil yeye alichonacho ni maono. Sahil ana maono ya kujua nini kinaendelea na nini ambacho kitafuata. Na huo ni uwezo ambao tayari upo ndani yake. Sasa yeye alichokosea siku ile ni kutaka kumchoma Sakipombogo mbele ya watu pale. Na hapo ndipo Kipombogo alipopata kia kujitetea. Sakipombogo anajitetea kwa unafiki tu. Na hata huko dini anaposhiriki ni kwa sababu tu ya unafiki ya kujificha. Hata Biblia inasema sio kila niambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Na uzuri ni kwamba sasa hivi watu wengi tumeshagundua ukweli. Wakina MK, wakina Milki, wakina Zanura, sote tumeshajua ukweli. Na hii ndio itatupa sisi nguvu ya kuweza kujua namna gani ya kupambana naye.
Ni kweli kabisa anachokizungumza. Najua wote hapa Sakipombogo atakuwa amewateka, lakini mnatakiwa mfumbuke. Mwanzoni Sahil alionekana kuwapambania sana nyie, Na wanafunzi wote mnalijua hilo. Sakipombogo ametenda mambo maovu ya kikatili kwa wanafunzi wenzenu. Kwa hiyo inabidi mkae chini na kutuliza akili zenu. Sakipombogo sio mtu wa kumwamini. Sijui mnanielewa?
Ndio mama.
Unganeni na Sahil. Mshikeni mkono. Yule ndio mtetezi wenu. Na hiki tulichokijadili hapa, isitokee mtu yoyote katoka hapa na kwenda kumhadisia mtu yoyote wa nje huko. Mmenielewa?
Ndio tumekuelewa.
Okay, twendeni darasani.
Mbona mnaniangalia kwa wasiwasi?
Hapana, hamna shida. Tunaenda kule, si ndio Maila?
Wewe Maila, unataka kumwambia nini?
Namwambia. Mimi namwambia bana.
Unataka kuongea nini? Niambie unataka kuongea nini?
Tulikuwa kule na madam tulikuwa tunakuzungumzia. Madam alikuwa anasema wewe ni mchawi.
Madam gani? Masmini?
Ndio.
Ulikuwa na nani tena? Alikuwa na nani? Asante kwa taarifa. Wewe ni mwanafunzi mzuri sana, sawa?
Wewe Maila, ndio umefanya nini sasa?
Asa nataka nisimwambie Sakipombogo ukweli. Wewe unavyomtetea madam, madam ni ndugu yako yule.
Maila, Sakipombogo ataenda kumuua madam, ndio umefanya nini?
Kwani akimuua wewe madam anakusaidia nini? Anakusaidia nini kwa mfano?
Alafu wewe Maila, nikikuchekea utanizoea vibaya.
Leo nataka niwafundishe tukiwa eneo hili. Haswa wewe madam. Labda niwaulize kitu kidogo. Mnavyosikia dunia nyinyi huwa mnafikiria nini?
Dunia
Dunia ni kama sayari tu.
Dunia ni kama sayari, si ndio? Sawa kabisa. Sasa usimdharau mtu usiyemjua. Mimi naitwa Kipombogo. Huruma kwangu sio malezi. Sijawahi kumwonea mtu huruma hata siku moja. Mimi nilivyozaliwa, jua lilizima mchana kweupe na mvua kubwa ikanyesha. Sasa nataka nikufundishe leo kwa vitendo. Hebu toka hapo, inua huo mguu, sogea hapo. Sogea hapo, inua, toa mguu. Unachezea mimi wewe.
Mguu wangu. Mguu wangu.
Mboko ya kiboko. Mimi ndo Kipombogo sasa. Sasa nenda kawasalimie ulipoaga.
Hivi madamu yule tutamweza kweli?
Usijali.
Unajua tunapambana, lakini vitisho vyake vinaelekea kuwa vikali zaidi.
Yote haya yatapita.
Wewe Angel, njoo hapa. Najua kinachokusumbua wewe ndio kinachonisumbua mimi. Utofauti ni kwamba mimi ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi. Mimi nina uwezo mkubwa wa kuvumilia, wewe hauwezi. Lakini isikusahaulishe kuwa sisi hatupaswi kuwa watumwa kwa mwanadamu. Ni vyema tukaenda katika nyumba ya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba kuliko kumwabudu mwanadamu kwa sababu ya vitisho vyake. Kipombogo ni mwanadamu kama wanadamu wengine, hupaswi kuogopa kwa chochote. Unanielewa vizuri? Naomba uondoe kabisa hofu na kuwa huru kuanzia leo. Chochote ambacho natamani kuzungumza na mimi, tuzungumze kwa sababu ya kupata suluhisho katika masuala yanayotusumbua. Tunaelewana?
Sawa. Nilikuwa nafanya yote kwa ajili ya kutetea uhai wangu, lakini wewe ni mwalimu wangu, siwezi kukuficha tena. Ni kweli Sakipombogo ni mchawi. Tena nina ujasiri wa kusema yote kwa sababu nipo tayari kufa. Sakipombogo alishachukua uzi wa nguo yangu, akachukua na nywele zangu. Akasema endapo nikijaribu kumwambia mtu yoyote yule ataniua. And I know that I can die anytime from now. But I'm surely ready. Kwa sababu ni njia ambayo kila mwanadamu atapita.
Mwenye uwezo wa kuondoa uhai wa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mtu yoyote ambaye ana kibali cha kuondoa uhai wako wewe. Hivi ni vitisho tu ambavyo Kipombogo anavitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa dhaifu. Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika, basi hata za Kipombogo pia zinahesabika. Ifike mahali kila mtu asimame katika nafasi yake ili kuweza kumuondoa yeye. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ondoa hofu kabisa. Yaani kuanzia leo kuwa na ujasiri. Tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Na kwa lolote ambalo unalihitaji usisite kuniambia.
Sakipombogo, samahani. Mimi ni mwanafunzi wa shule yako na wewe ni headmaster wa shule yetu. Kama unavyofahamu kabisa, hakuna mwingine wa kumuelezea matatizo yetu. Mimi unavyoniona hapa, nimetoka kupigwa sasa hivi, na walionipiga mimi ni wauni, na wauni hao ni wanafunzi wa shule yako, Koba na mwenzie Chazi. Sababu ya kunipiga nimesema Sahil ni mchawi, na huo ndio ukweli, kwa sababu kamuua Zanura, nimemkuta pale apumui.
Elia, hivi vidole vingapi
Vitano.
unavyoona kati ya hivyo vidole hivyo kuna kidole kinachofanana na kidole chenzie?
Hapana.
Ndivyo hivyo tulivyo wanadamu, hatulingani. Siku zote ukitaka kuwa mkuu unatakiwa uwe jasiri. Umenielewa? Tena unatakiwa uwe jasiri zaidi ya mjasiriamali. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha ya wanadamu wengine. Sasa nahitaji uwe karibu yangu. Na kuahidi hakuna mtu atakayekuonea wewe hata siku moja. Hakuna mtu atakayekugusa wewe. Utakuwa kijana shupavu. Katika ile shule pale hakuna atakayekuonea. Upo tayari kwa hilo?
Sawa, haina wasiwasi, nitafanya.
Nitakapoinua mguu wangu na wewe unaweka mguu wako. Umenielewa? Nataka nikutume kazi moja ambayo ndio tutaanza nayo. Sawa? Nataka ufanye kazi ya kwenda kwa Alfonsina na kuchukua ile Biblia. Nisikilize. Tukitoka hapa tupitie kanda ya mashariki huku nyuma ya shule kwenye ile fence. Tutakutana na Alfonsina. Wewe uende ukachukua ile Biblia. Fanya kama unampokea, sawa? Alafu tutaongozana wote. Alafu kazi nyingine niachie mimi nitaifanya. Alfonsina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila shaka
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea shuleni.
Oho. Sawa sawa. Mimi nilikuwa na ombi moja tu kama hautojali. Nilikuwa naomba uende ofisini kwangu ili uende ukafanye maombi katika ile ofisi kama inawezekana.
Ni jambo la baraka kabisa, hata Mwenyezi Mungu anapendezwa na hili.
Elia, msaidie basi dada yako huyu, msaidie hata Biblia.
Naam. Kweli. Kweli, leta nipokee.
Basi tunaweza tukaenda wote. Leo subiri. Alfonsina, mimi nina maongezi na wewe. Tunaweza tukazungumza?
Ndio.
Elia, hebu tusubiri mbele kidogo.
Naam.
Mimi kwanza nipende kukushukuru.
Amina.
Lakini pia umenisahaulisha vingi. Sasa kuna kazawadi kidogo hapa nataka nikupatie. Kama mtoto wangu mpendwa. Lakini zawadi hii ni ya kwako.
Zawadi gani kwani hiyo sasa?
Mimi siwezi nikakupa zawadi ya tofauti. Ni zawadi ambayo hata wewe mwenyewe utaifurahikia. Kamata. Kamata tu. Hiyo ndo komesha yako. Hiyo ndo adhabu yako. Mimi ndo Kipombogo. Huruma kwangu sio malezi. Elia. Njoo. Elia, kuanzia sasa hivi usije ukanyanyua kinywa chako na kumuongelesha huyu. Umenielewa? Hapa tayari tushafanya kazi yetu. Umenielewa?
Sawa sawa.
Tunaweza kuondoka. Lakini hiyo Biblia unatakiwa uende ukaiweke ndani. Usitoe hata siku moja. Kuanzia kesho sitaki nikuone ukiwa na hiyo Biblia.
Nimekuelewa.
Haya, twende.
Nione, wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru.
Kwani umeona?
Mimi hata sijamuona.
Sasa wewe utakuwa ameelekea wapi jamani?
Kwani wewe ulivyobadilisha nguo ulimwacha wapi?
Mimi nilipobadilisha nguo na kumfumua nywele, nilimwacha hapo sebleni.
Kwani geti liko wazi lile?
Hili geti limefungwa.
Kaka Sahil yule pale.
Wewe. Tatizo lake lile halitakiwi kupigiwa kelele. Madam Keke, haya shuka huko. Shuka huko ulipoenda. Kaa chini hapo.
Aha. Aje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 . Ololio. Ah, ah, la la la, la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la, oh lo lo lo, ola la la la, oh lo lo lo, ola la la, oh lo lo lo, ola la la la.
MK, kuna tatizo. Alfonsina yupo kwenye shida sasa hivi. Na hilo tatizo limesababishwa na Kipombogo. Na sasa hivi ndo anamuelekeza sehemu mbaya zaidi. Yaani huko anapoelekea inaweza kwenda kumkuta jambo baya zaidi kuliko hilo la mwanzo. Ana mpango mbaya sana Kipombogo. Amewadanganya sana wanafunzi Kipombogo. Walio wengi wanamwamini na anatumia hiyo nafasi kuwadhuru. Kuna vitu alifukia Kipombogo sio vitu vizuri. Zanura alienda kuvifukua. Wote hawa wawili wapo kwenye shida. Shika hii. Hiyo ni sindano hiyo. Sasa hivi Alfonsina anaelekea kule nyuma ya shule bondeni. Sawa. Na ndipo sehemu ambayo Kipombogo amepanga kwenda kumfanya kitu kibaya huko. Wahi wewe kufika kabla yao. Sawa.
Sawa.
Pale kuna miti miti ile miembe ile. Ile miembe nataka kuitumia yeye Kipombogo. Sasa ukifika pale wewe, mwembe wowote katika ile, chomeka hiyo sindano.
Sawa.
Alafu tafuta mkaa, chimba chini ya hilo shina la huo mwembe, fukia hapo.
Sawa.
Hakikisha nawe kufika kabla yao, tuwasaidie. Tusichoke kuwasaidia hata kidogo. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Aya, kimbia haraka.
Kaka Sahil, naomba niende nyumbani maana atakuwa ananitafuta.
Sawa basi nenda nyumbani, lakini urudi, kwa sababu huyu unajua ni mtoto wa kike. Na tangu hapa Safina afariki, shangazi haishi hapa tena. Ni kama vile hii nyumba naiona chungu kabisa. Mimi sitaweza kumhudumia huyu. Sawa.
Sawa.
Atakuwa aoge huyu, atakuwa afanye vitu vingi, sitaweza kumsaidia.
Usijali kaka Sahil, nitakuwa pamoja na wewe.
Sawa.
Mimi mwenyewe naondoka. Natoka.
Sawa.
Sawa.
Vipi mwanangu, mbona resi sana?
Alfonsina hapo kuna matatizo. Mpaka muda huu hapa Sahil kaniagiza, kanigea sindano niende kwenye miembe ya shule kule bondeni kule. Nikaichomeke sindano kuna ule mwembe ili tumsaidie.
Huo si ushirikina rafiki yangu.
Uchawi wapi? Wewe kama kuna uwezekano kuniskoti fresh tu nisaidie kunipeleka. Yaani mpaka muda huu unaosimama hapo naona kama nachelewa tu.
Unaona sasa kunapoelekea sasa anataka kufanyia uwe mganga kienyeji.
Nisaidie basi.
Yaani twenzetu.
Yeah.
Wewe utabaki kukaa hapo siku zote, na huo mti ndo itakuwa nyumba yako. Hautakiwi kwenda kokote, ila kuna siku kadhaa nitakuruhusu utoke. Siku ambayo unatakiwa utoke ni siku ambazo wanafunzi wanaenda shule, ila Jumamosi na Jumapili utabaki kupumzika kwenye huo mti. Sahi. Huu mchezo utakuweza? Hili chezo hauliwezi.
MK! Usisogee hapo!
Umeona sasa eh? Nakuuliza umeona?
Milki! Milki! Milki amka!
Sasa hichi ndicho anachokitaka Sahil.
Nakwambia mimi hichi ndicho anachokitaka, kwa sababu siku moja tutakuja kufa shule nzima. MK, kuna vitu vinaonekana kwa macho. Sijui amekufa, sijui amezimia.
Wewe unaongea nini hizi? Eh? Wewe ufahamu kitu ndio maana unalalamika.
Sahili mchawi.
Hizi.
Sahili mchawi, hakuna utakachoniambia mimi nitakuelewa.
Uwezi ukanishauri chochote mimi nikakuelewa. Sahili sio mchawi. Mimi ndo namwamini.
Hivi Sahili amekupa kitu gani ambacho kinakufanya umwamini kiasi cha kwamba unashindwa kufanya kazi zako za msingi, unakuja kufanya mambo ya kishirikina? Huu ni uchawi na ushirikina dhahiri shaili.
Hapana.
MK, nikikupa kesi ya mauaji nitakuwa nimekosea? Nikisema wewe ndio umemuua Milki nitakuwa nimekosea? Sasa hii ilikuwa zamu yako kufa leo. Umshukuru sana huyu Milki. Hivi wewe MK, utumie akili hata kidogo? Yaani hata akili kama kukucha tu hivi utumie, hauwezi kutumia wewe. Kitu gani unafanya? Amini usiamini, Sahili mchawi.
Hapana saa. Sahili sio mchawi.
Kwa nini unasema Sahili sio mchawi? Hapo mkononi umeshika nini? Hicho ulichokishika mkononi kitu gani? Lete. Lete. Hii sindano hii. Umekuja kushona nguo hapa? Umetumwa na Sahili. Na hii sindano alikuambia uje kuchoma kwenye huu mti. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kinaenda kutokea, ungechoma hii sindano kwenye huu mti, ungekuwa umechoma roho yako. Na ungefukia hicho kitu alichokuambia uje kufukia kwenye huu mti, ungekuwa umefukia maisha yako na nafsi yako ndo ingeisha hapo, isingeweza tena kuishi katika dunia. Hizi naamini wewe ni mtiifu sana. Kama wewe mwanafunzi mtiifu, basi mshauri huyu mwenzio. Leo alikuwa anakufa, baada ya Milki ilikuwa zamu yake. Na akiendelea kumwamini Sahili na kuchukua hivi vitu vya kishirikina kuvitumia, atakufa. Sasa kwa kukusaidia tu, mimi huyu Milki nitamsaidia. Wewe nenda.
Samani saa. Sikujua yote haya.
Nimekusamehe kwa sababu haulijui utendalo. Mimi ni mtu mwema sana kwako na nitaendelea kukusaidia zaidi ya hapa. Nendeni. Natumia akili, natumia uchawi, natumia akili pia. Mimi ndo Kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Mburu susu nusu. Milki uko wapi? Kuna Milki hapa?
Nyie mnashangaa nini? Kwa nini hujavaa uniform ya shule?
Milki, wewe umekufa eh?